Sera ya Hapa Kazi Tu ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kipindi cha miaka hii 4 kuelekea 5 imeweza kuonyesha ni kwa namna gani imeweza kufanya kazi kwa ukubwa zaidi. Sera hii ililenga mahususi ya kwamba kuanzia viongozi wa Tanzania wote kujikita kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kulingana na vitengo na sehemu walizokuwa ili kuweza kuinua uchumi na kulifanya taifa hili liweze kuendelea. Sera hii imeweza kuleta mrejesho mzuri sana kwa wananchi, ambapo unaona kwamba kuwepo kwa hii sera kumechangia maendeleo makubwa sana katika taifa hili. Sio tu maendeleo madogo kama kipindi cha awali, hapana, lakini tumeona kwamba sera hii ni kwa namna gani ambavyo imeweza kufanya kazi kwa ukubwa zaidi. Tukiangaza moja hapo ya mafanikio makubwa ya sera hii, wakati Rais Magufuli anaileta hii sera, ni kuhamasisha kwamba Watanzania ni wakati wa kwenda kufanya kazi, ni wakati wa kuhakikisha kwamba taifa hili tunalijenga sote kwa pamoja kulingana na sehemu ambazo tulizopo. Na ndio maana ukaona vikwazo vikaanza kuondolewa kwa wajasiriamali wadogo wadogo ili waweze kufanya kazi kulingana na sehemu walizokuwa. Tunatambua kwamba wamachinga walikuwa wanapata shida sana, hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza, walikuwa wanasumbuliwa sana na site. Ili kuweza kulingana na hii sera ya Hapa Kazi Tu, Mheshimiwa Rais aliwapa ruhusa kufanya kazi popote pale katika maeneo haya ya mijini, lakini vile vile alikuja na vitambulisho mahususi, vitambulisho vya wajasiriamali. Vitambulisho hivi vililenga hasa kwamba mjasiriamali yule mdogo kuwa huru kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba taifa hili tunalijenga sote kwa pamoja. Na hata wale ambao walishindwa kuendana na mfumo huu, hasa kwa wale ambao ni viongozi, ndio ikaja ile dhana ya kutumbua majipu. Dhana ya kutumbua majipu imetokana na sera ya Hapa Kazi. Wale walioshindwa viongozi na wahudumu na katika sehemu mbalimbali za serikali walioshindwa kwenda na huu moto wa Hapa Kazi, tunaona kabisa waliweza kuondolewa katika sehemu ambazo wanazihudumia na kufanya mabadiliko ya haraka ili kuingiza watu ambao watakuwa rafiki kulingana na mfumo wenyewe unavyohitaji. Lakini tutambue kwamba Tanzania is still as a peripheral countries. So we need to move from peripheral up to semi-peripheral to core countries. Lakini hatuwezi kumove kutoka hapa. Yani nikizungumza hivyo na maana kwamba Tanzania bado ni iko katika dunia ya tatu, yani I mean third world country. Lakini hatuwezi kutoka katika hii dunia ya tatu kwenda dunia ya pili hadi ile ya kwanza pasipo kufanya kazi. Karne ya 17 wakati Waingereza wanataka kufanya industrialization, kufanya Uingereza kuwa ya viwanda, walihakikisha kwamba wanatumia wataalamu waliokuwa nao, walihakikisha kwamba wanatoka kwenda sehemu mbalimbali kuangalia ni wapi watakapoweza kupata malighafi za kuweza kulisha maviwanda vyao ili kuweza kufanya maendeleo. Nashangaa sana kuna mmoja wa mwanasiasa anataka kuhamasisha taifa liingie katika mambo ambayo sio kabisa. Anakuja na sera ya kazi na bata, sera ambayo ukiangalia haina nguvu, haina nguvu kwa taifa kama hili Tanzania. We still as a developing country. Bado tuko ni taifa ambalo linahitaji kuendelea, sio tumekusha endelea, bado tunahitaji kuendelea. Kwa hiyo huwezi kuhamasisha tu Watanzania kile wanachokipata wakiinvest kwenye masuala ya burudani tu na masuala ambayo yasiyo na tija. Bado tunahitaji huduma zetu kuziboresha katika taifa hili. Bado tunahitaji taifa hili liwe na miundombinu ya kutosha. Bado tunahitaji huduma ya afya iweze kufika katika kilele cha asilimia 90 ama 100. Watanzania wote kwa ujumla wawe na bima za afya. Kwa hiyo hatuwezi kuyafikia hayo malengo pasipo kufanya kazi kwa bidii. Mao Zedong wakati anaichukua China, nchi ya kijamaa, alihakikisha kwamba analiambia taifa kwamba ni wakati wa kufanya kazi. Tuende tukajitolee jasho sasa kuijenga nchi yetu. Hata kama sisi hatutanufaika kwa sasa hivi, lakini tutaacha alama kwa vizazi vinavyokuja viweze kunufaika na taifa hili. Na ndiyo maana Rais Magufuli amekuja na sera ya Hapa Kazi Tu, kwamba Watanzania sote kwa pamoja tukijitolea kufanya kazi kulingana na sehemu ambazo tunahudumu.
Na sehemu ambazo tumejiajiri na sehemu ambazo tunazifanyia kazi, tunaweza kulijenga taifa hili kufika katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, ili manufaa hata kama tutayapata sisi kwa sasa, lakini vizazi vyetu vitazidi kuja kupata baadaye. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, ninachojaribu kukizungumzia ya kwamba sasa hivi tuepukane na maneno ya baadhi ya wanasiasa ambao wamekwisha shibisha maneno matumbo yao, wanatoka hadharani kutuhamasisha vitu ambavyo sivyo. Lazima tuangalie, tunao wajibu sote kwa pamoja kulijenga taifa hili la kwetu. Kina Mzee Nyerere, kina Mzee Kawawa walilipambania taifa hili kwa kiasi kikubwa tuweze kupata uhuru. Uhuru tunao sasa. Tunao wajibu sasa kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii kulijenga taifa hili la kwetu. Tuachane na maneno ya wanasiasa ambao wanatulazimisha kwamba kile tunachokipata tuanze kukitumia holela. Hapana. Afya tunahitaji kufikia katika huduma ya afya iwe bora zaidi. Elimu yetu tuboreshe hadi kufika elimu ya juu, mikopo iwe ni kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na elimu ya juu. Tunahitaji taifa hili liweze kufika katika kiwango cha kati cha uchumi wake, lakini hatuwezi kufikia hayo malengo pasipo kufanya kazi. Tuepuke maneno ya wanasiasa uchwara ambao wameshibishwa na mabeberu kuja hapa kutuletea sera ambazo sio rafiki. Hata Waingereza, wa Marekani wanatambua namna ambavyo walipambania mataifa yao kuweza kufanikiwa. Walienga sera ya kazi tu. Na ndio maana nichukulie mfano tu, Watanzania wanielewe hapa kidogo, kwamba Marekani kuna kipindi ambapo walipambana kulijenga taifa lao, wakarelaksi, wakaingia katika vita, mwisho wa siku wakaingia katika depression kubwa sana, wakayumba kiuchumi. Sasa Tanzania tumepambana vilivyo kuhakikisha taifa letu tumelijenga, tuna miundombinu ya kutosha, elimu sasa ni bure, swala sekta ya afya imeboresha zaidi. Sasa anatoka tu kiongozi ameshashiba huko, anakuja anasema ya kwamba kazi na bata. Ina maana gani? Ina maana gani kwetu sisi wa Tanzania? Tunachohitaji sisi wa Tanzania ni maendeleo. Tunachohitaji sisi wa Tanzania ni kuhakikisha kile tunachokichuma sasa hivi kinalenga maendeleo endelevu. I mean sustainable development. Yani ina meet zile sustainable development, kwamba kizazi hiki cha sasa hivi kinanufaika na kizazi cha kijacho pia kinanufaika na sisi. Tukienda na sera hii tutanufaika na sisi wa sasa hivi. Vizazi vyetu je, vitakuwa vipi? Si ndio vizazi vyetu vitakuja kulaumu kwamba wazee wetu walishindwa kutengenezea misingi iliyo bora? Kwa hiyo hatutaki kuja kuonekana wazee wapuuzi, wazee wajinga ambao tumeshindwa kulipambania taifa letu. Hii sera naomba kabisa ndugu wa Tanzania tusiiwekee manani. Ni sera ambayo ina ubinafsi, inatuangalia sisi wenyewe, haiangalii wajukuu, haiangalii vitukuu vyetu, haiangalii vizazi vyetu vitakavyokuja kuishi katika hili taifa. Kwa sababu wakati namsikiliza yule mwanasiasa wakati anazungumza porojo zake kulingana na hii sera, alikuwa anahamasisha kitu ambacho sicho, kwamba Watanzania we have to relax, kwamba tunafanya kazi then we relax. Sasa tukirelax sasa hivi, yani ndo tunarejelea kule kule kwamba tutakuwa ni wabinafsi, hatutaviangalia vile vizazi vyetu. Na hata hawa watu wa kimataifa wana ule mpango wao wa Sustainable Development Goals, yani maendeleo endelevu. Hatuwezi kuyafikia yale maendeleo endelevu kwa sasa hivi kama tukiwa tuna sera ambayo ni ndani ya nchi yetu, sera ambayo ni ndemba ndemba, sera nyepesi, haiwezi kutufikisha pale ambapo tunahitaji kufika. Kwa hiyo ina athari kubwa sana kwa maendeleo, italenga sisi binafsi, lakini sio maendeleo ya taifa kiujumla.
Okay, na umegusia swala la baadhi ya wanasiasa kutumika na mabeberu. Unafikiri changamoto au athari kubwa ambayo inajitokeza kwa taifa letu iwapo wanasiasa wengine wanakubali kutumiwa na malengo ya mabeberu, ni nini hasa ambacho unaona kinaweza kuiathiri Tanzania yetu?
Wanasiasa kutumika na mabeberu kwa kiasi kikubwa sana inaweza ikaathiri taifa letu, kwa sababu wao wanakuwa wanatumwa kuvuruga amani, Kutafuta huruma kwa Watanzania, kwamba Watanzania wasikilize kwamba hali ya nchi sio nzuri, hali ya kuwa hali ya nchi ni nzuri. Watu wanakuwa na hofu katika mioyo yao kwamba sasa kuna hiki na hiki na hiki, kumbe baadhi ya watu wengine wameshapewa kitu kidogo kuja kutuvuruga hapa nchini. Kwa hiyo hata sisi Watanzania tutashindwa kufanya ule wajibu wetu wa kazi kulingana na hawa wanasiasa wanavyozidi kufanyaje kutoa kauli ambazo sizo. Kimsingi mi niseme ya kwamba taifa hili tunao wajibu mkubwa wa kulijenga sisi. Sisi tukiwa na ule mlengwa wana majumui wa Kiafrika, I mean Pan-Africanism, tutaweza kuijenga Afrika yetu, tutaweza kuijenga Tanzania yetu, na dunia hizo za magharibi, dunia za wapi zitashangaa kwa nini Tanzania ipo hivi. Kama kweli wanahitaji maendeleo, ni muda sahihi kushirikiana na viongozi walioko kwenye mfumo kufanya kazi ili kuweza kulijenga taifa hili, lakini sio kupata malipo kutoka nje kuja hapa kuvuruga kile ambacho kinaendelea. Mimi nadhani hata hawa mabeberu kuna namna fulani wanaona kwamba wanashindwa, walishazoea kutunyonya, sasa mianya yao imezibwa. Kwa hiyo wanatafuta kutengeneza mazingira ya kwamba lizuke tutaharuki katika taifa hili. We are not accept that. Kwamba tumejikita kuwekeza katika nguvu kubwa kwenye maendeleo na tutafanya maendeleo, na ile mianya yote ya unyonyaji tutahakikisha kwamba inazidi kufungwa, na wale ambao wanalipwa kuja kuharibu na kutengeneza taharuki katika taifa hili watashindwa.
Okay, tumeshashuhudia miaka 4 ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na tumeona makubwa ambayo ameweza kuyafanya. Unafikiri ni maeneo gani ambayo anatakiwa kuongeza nguvu zaidi ili kuhakikisha anamaliza miaka yake 5, lakini akiwa amewaonyesha Watanzania kile ambacho alikuwa amekiomba kupitia miaka hii 5?
Kweli Rais Magufuli amefanya kazi kubwa sana, anapaswa kupongeza, na ni dhambi kama Mtanzania wa sasa hivi kusimama kuto kumpongeza Rais Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya. Katika kipindi kichache hichi kilichobakia, niseme mimi kama kijana na kuwasemea vijana wenzangu kwamba changamoto kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais anapaswa kuiangaza kwa sasa hivi kubwa ni kwenye swala la ajira. Kweli tunatambua kwamba ajira ni changamoto sio tu kwa Tanzania lakini hata kwa mataifa mengine, kwamba hili jambo hii kwa kipindi ambacho alichokibakiza ni vyema sana angeangaza swala la namna ya kuwainua vijana, maana sisi vijana ni wengi na sisi vijana ndio wapiga kura. Tunaelewa kwamba kuna 4% za kila halmashauri za vijana, lakini pia ufuatiliaji wake awe anaangalia kule kwenye zile halmashauri, maana zipo halmashauri nyingine hazifanyi kazi ipasavyo kuhakikisha kwamba zinafikisha zile fedha kwa vijana. Lakini vile vile pia ajira tunaona zinatolewa mwezi huu wa kwanza za walimu, lakini sio wote ni walimu. Kuna vijana wengine wamegraduate na taaluma mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais angeangaza hilo wimbi la hao vijana, ingekuwa ni jambo kubwa sana. Lakini kwenye mambo mengi sana Mheshimiwa Rais, sekta ya afya tunaona imebadilika kwa kiasi kikubwa, vituo vingi vya afya vimejengwa tokea uhuru mpaka sasa hivi. Kwa kipindi hiki ndicho vituo vingi vya afya vimejengwa. Tumeona elimu bure, japokuwa wapinzani wanajaribu kujisaulisha. Wakumbuke kwamba 2015 Mheshimiwa Rais alisema kwamba kutakuwa kuna elimu ya bure. Mpaka sasa hivi tunaona elimu ni bure. Kwa hiyo wasizani kwamba sera hii hii elimu bure kwamba wasichukulie poa poa. Tunatambua pesa ni nyingi sana ambazo serikali ina invest pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amejitahidi kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile hata mikopo ya elimu ya juu tunaona kwa mwaka huu wimbi limekuwa kutoka 45,000 mpaka 49,000. Ni tofauti kabisa na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mimi nimshukuru kwa hivyo Mheshimiwa Rais, lakini pia kwetu sisi vijana pia tunalo jukumu pia la kutengeneza mazingira rafiki ya kuweza kujiajiri ili kuhakikisha tunaungana naye kulijenga taifa.
Umepaza sauti kuweza kuzungumzia swala la vijana. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kuna hali ambayo kama kijana mwenzao umeweza kuona inawadidimiza vijana. Labda ni eneo gani ambalo umeona vijana kwa sasa hivi wanatakiwa kuwa na mwamko mkubwa sana ili hata kama rais atakuwa anakwenda kuwekeza kitu kwa ajili yao kwa lengo la kuwainua, basi na wao waweze kuendana na kile ambacho rais anakuwa amekusudia juu yao?
Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020 inaelekeza vyuo na vyuo vikuu vyote nchini kuhakikisha kwamba vinatoa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali kwa wanafunzi. Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeona ikitoa mafunzo hayo. Kwa hiyo vyuo vingine vinapaswa vitoe mafunzo ya ujasiriamali kwa wanafunzi, na hata sio wanafunzi tu, hata kwa wananchi, hasa vijana. Ili vijana, unaweza kukuta kijana anachukua zile 4%, lakini then what? Anaweza akawa yuko very strong kwenye kuandika proposal nzuri, na kweli hata halmashauri, hata maafisa maendeleo akizipitia zile proposal wanaona kweli kuna kitu hapa, tutoe hiyo pesa, lakini kwenda kuimplement kile walichokiandika ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hivi vyuo pia vina wajibu wa kuhakikisha vinafikia wananchi pamoja na wanafunzi kutoa mafunzo ya ujasiriamali. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, katika tunaona sasa hivi tuko Chama cha Mapinduzi, tuko kwenye mchakato wa kuandaa ilani. Kwa hiyo hizi 4% zingeweza kuongezwa kidogo ili kuweza kusaidia vijana wengi, nadhani ingekuwa ni jambo kubwa sana.
Okay, neno lako la mwisho kuelekea kumaliza miaka 5 ya Rais Pombe Magufuli.
Niseme tu Magufuli tena, na tutachagua mafanikio. Mafanikio ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya 5 ndiyo yanayomrejesha pale Magufuli. Nirejelee kauli ya katibu mkuu juzi ambapo alisema kwamba wasizungumzie tume huru kutafuta kura. Hapana, wao wanapaswa kuenda kutafuta kura na sio kulilia tume iwatafutie kura. Tukiwa tuna maana kwamba hawana wapiga kura wale, kwa sababu hakuna walichokifanya. Chama cha Mapinduzi kimefanya maendeleo, na ndio maana nitasema kwamba 2020 Magufuli tena, na tutachagua mafanikio. Kama wewe kiongozi ulipewa dhamana ukaenda kupiga kelele kwenye mitandao ya kijamii, ukaenda kupinga maendeleo, tunarudi field. Kwa hiyo Watanzania watakupima kwa kile ulichowafanyia na sio maneno yako. Watanzania watapima ni kwa namna gani umeweza kufanya hiki kwa kipindi cha miaka 5 tulichokupa. Wako baadhi ya viongozi ni mahodari sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukienda katika majimbo yao hawa viongozi wa upinzani utalia, ndugu mwandishi. Zitto Zuberi Kabwe 2015 alitoa ahadi kwa wananchi wa Kigoma, hasa vijana, kwamba atawajengea uwanja wa kisasa wa mpira ili kuweza kuinua vipaji, lakini mpaka sasa hivi tumebaki na picha tu, hamna chochote. Kwa hiyo Watanzania watakachokipima ni maendeleo na mafanikio ya kiongozi waliomchagua katika ile eneo husika. Asante sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.